Wapenzi wanabuni mbinu za kuonyesha mapenzi kila uchao, na siku ya wapendanao mwaka huu ikichukua mkondo mpya kwa upande wa zawadi. Kinyume na awali ambapo wengi walitarajia maua mekundu, mwaka huu wengi wamekumbatia pesa zilizopangwa kama maua kwa ustadi. Emily Chebet na taarifa zaidi.
Beatrice Naeku maarufu kama Betty Betty katika mtandao wa TikTok ni mojawapo wa warembo waliotunukiwa shada la pesa kama maua. Tarehe hii ya 14 mwezi Februari ikiwa siku ya wapendanao imekuwa na taswira tofauti, huku wengi wakibuni mbinu za kuwaonyesha wapenzi wao mapenzi.
I have been receiving flowers for a very long time, period of time. And then last year we were like, I have been receiving flowers. No, I didn't know that he noted that, and I received a bouquet of money. I counted it, it was around 100,000. Yeah, and there was a touch of flower. I was so excited.
Katika mitandao ya kijamii, wanawake wengi wakikiri kuwa mapenzi yao ya maua yamepungua na kuonyesha kuridhika zaidi na mtindo huu wa pesa. Wafanyabiashara hasa wale wenye ujuzi wa kupanga pesa hizi katika njia ya kupendeza wakipata wateja zaidi mwaka huu.
I have actually not slept for the last 24 hours. We've burnt the whole night and we were like a lot of us, so yeah. This year, I think last year it was not as much. The money bouquet thing has become more popular this year. Towards the end of last year and now more on these Valentines. Yeah, because we have orders and in fact we had to now say no to more orders.
Zawadi hii ya pesa inafungwa kwa ustadi ili kudhihirisha mapenzi kwa anayepewa zawadi hiyo. Elizabeth Ndishu akisema kuwa inamchukua kati ya saa 1 na saa 2 kupamba shada moja la pesa.
It was a friend's birthday and we were thinking with another friend, what do we gift her? Because gifts continue, like they change every now and then. And so we were like, let me see what I can. I am that artistic person, so I was like, let me think of something. I went online and then I stumbled upon the money bouquets. And then I was like, let me try it. And so I did it for a friend and then it became a business idea.
Wanawake wengi wakionekana kuukaribisha mtindo huu wa pesa kuliko maua.
But when it comes to gift, unajua men are not like, they don't have a good taste in choosing a gift. Maybe he can choose something less valuable or something which is not impressive. So naona it's good to receive money. Na nijulie kitu nataka.
It goes both ways, but of course the men are gifting the ladies more, and also girls are also gifting themselves.
Harufu ya maua ikiwa imetawaliwa na harufu ya sarafu. Je, yatakuwa mapenzi ya dhati au fedha? Emily Chebet, Runinga Citizen, Nairobi.